Yes, wanangu hapa, welcome to the big show, Breeze Flavors. This is presenter Bradley, where we shape artists and inspire the communities. Today we are grateful and much honored to be joined by the new voice in the music industry. Yeah, the new genre. We're talking of Benga. Yo, we're talking of Benga genre. This is Kamba and the big boy Kutesa Bad Boys. Gonna be sharing more about his music journey and more about the genre. Yo, stay tuned. You wanna like it. You can tell us about what drew your attention towards music, singing, especially in Kamba.
Okay. Mambo ya muziki nilianza kitambo.
Za kitambo.
Actually, in my young age nilikuwa napenda kusikiza ngoma za Kikamba. Na my father and my mom walikuwa wale madie fans wa ngoma za Kikamba. So kitu ilikuwa kwetu ni hizo maradio zile kubwa zilikuwa huko, zile kina Sony, yeah, zile cassettes radios zilikuwa huko kwa nyumba huko.
Zile cassettes.
Sasa babangu alikuwa anacheza hizo ngoma. Sasa from that time mi nikakuwa tu inspired na hizo ngoma. Ndio mzae naye akifika kwa nyumba alikuwa tu anafungulia hizo ngoma.
Yeah.
Sasa
Zilikufanya tu ukapenda that vibe.
zikanifanya nipende tu ngoma, nikakuwa tu nikijua, yeah, my culture is Kikamba and is Kamba. So nikapenda tu ngoma za Kikamba. Ndio Waswahili walisema sasa mwacha mila ni mtumwa.
Mwacha mila ni mtumwa. Sio kama kubeba mila yako Kikamba.
Sasa nikaamua sasa mila yangu niende nayo sasa nipige shughuli za makwetu, sasa niimbe ngoma za Kikamba.
Okay. Wow, that's great.
Yeah.
Hiyo inatokana na venye ulikuwa unasikiza then ukakuwa used to them.
Yeah. Yeah.
So sijui kama kuna any maybe special experience yenye pia ilichangia ama ilikuwa part of.
Okay, ile iko this is, naweza sema is a talent juu kwetu tuko na kuko na kumetoka wasanii tofauti. I have my uncle who is an artist also.
Oh, so it's like ni ile kitu hata unaweza kuwa ulinherit.
Yeah, ni ile huwezi sema is an inheritance something you see it's not a land, lakini yeah, ni biological, yeah, flowing.
Ni ile kitu ni biological inakuja. Okay.
Yeah, so hiyo kipaji imekuwa tu imetembea kwa familia. Sasa mi nikachukulia tu shughuli.
Ukaamua shughuli tu chukulia.
Yeah, ikaniingia tu.
Sasa okay.
Yeah.
Then that hiyo ilikuwa ukiwa na miaka ngapi ukianza sasa kusema unaimba, unapenda kuimba?
I think muziki ndio ilinifunza hata kusoma na kuandika. It was around class 3.
Oh,
Class 3, yeah.
class 3.
Yeah.
Class 3, so hata watu watatujui what is music, what is melody. We, hiyo ndio inakufunza kuandika.
Sasa vitu nilikuwa nafanya kwa class zilikuwa so confused, hata mwalimu alikuwa anashindwa ni nini inaendeleza juu sikuwa najua kuandika na kusoma.
We, hiyo ni talent.
Yeah, lakini unaona tukipewa zile vitabu, in our times tulikuwa tunapewa vitabu shule. Tukishapewa, mi zangu nilikuwa naandika ngoma zote, lakini kitu nimeandika hakuna mtu anaweza soma, lakini mimi, yeah, mi naweza soma.
Hakuna mtu anasoma, ni wewe tu.
Sasa mwalimu anakuja kunichapa ananiambia, "Hebu tusomee hizi vitu," wanasikia tu naimba ile Kikamba. Yeah.
We, hiyo ni talent, hiyo ni talent ilikuwa imemature even at early age, early stage.
Yeah. Yeah.
Hey.
Sasa kutoka hapo ndo nilianza sasa kujua kuandika na kusoma.
Na kusoma
Yeah, nikisoma hizi vitu nimeandika, yeah, ikanisaidia pia kujua sasa kusoma na kuandika muziki yenyewe.
na kuandika. Wow, that's great. That's hey, hiyo inakaa unique sana. But it's amazing, I like it, naipenda.
Yeah.
So ulijua actually story na wewe kuimba na kuandika ngoma, hiyo ni kitu natural. It just came naturally.
Yeah, hiyo ni kitu hiyo nilizaliwa nayo, hiyo siwezi sema ati nilibuni kutoka kwa mtu.
Hakuna mtu alikufunza.
Hiyo nilizaliwa nayo.
Wow, that's great. Hiyo ni vizuri.
Yeah.
Alafu nao ndio even if ulikuwa unaandika, ndo ukajuaje kwamba mtu akiandika ngoma anaweza ingia studio na atoe na kuwa msanii?
Yeah. Okay, kutoka kuandika ngoma zangu kulikuwa na long process mpaka nifike mahali ya kuingia studio na kurekodi muziki.
Yes, okay.
It takes like 17 years mpaka nifikie, yeah, mpaka nifikie level ya kwenda kurekodi ngoma sasa.
17 years. Sasa so ulikuwa at 3 years ulikuwa unajua kuandika songs, unajua kuimba.
Not three, not actually 3 years. Ilikuwa like around 10 years.
10 years.
Yeah.
So oh, ulikuwa around 10 hapo.
Yeah, ilikuwa around tuseme 10 years hapo hivyo.
Hapo sasa ndo umejielewa sasa.
Nimeanza, ya, nimejielewa sasa, nikaanza kuona niko na kipaji, kitu ni serious vile nimeniingia. Si bure, nikaona hii ni kipaji niko nayo.
So after that uli mention 17. So ikafika hapa 17 ndo uka
Yeah. Vile nilifika 17 years sasa nika advance, nikaona kumbe hii muziki nilikuwa naandika kwa kitabu si ya kuimbia watu kwa kijiji.
si ya kuimbia watu tu.
Inaweza pelekwa pia. Nilikuwa nataka sana sana nisikie kwa redio, nisikie sauti yangu kwa redio. Sasa kitu nilikuwa nataka nisikie sasa, babangu juu alikuwa anapenda muziki, nisikie akiimba, akiweka ngoma yangu kwa redio.
Akisikia ngoma yako kwa redio.
Sasa akisikiza, yeah, nilikuwa nataka hiyo.
Wow, what a vibe.
Yeah.
Hey, yani tamu sana.
Yeah.
Hiyo ndio ilikuwa dream.
Yeah, hilo ndio ilikuwa dream yangu sasa.
Eh, mazi, mazi. Na nimesikia.
Yeah. As actually things goes around, mambo yakabadilika. Time nilifika niende studio ni record, mzee alikuwa shapa sasa hakufika mahali ya kusikia.
Moment of silence for that.
Lakini atasikiza tu huko.
May his soul find solace in eternal peace.
Yeah, thank you.
Yes, come on. No, sasa we, hiyo kidogo. Pole pole.
Ah, thank you.
Yes. So is it so important for you to just sing in Kamba even mpaka saizi that huwezi think of now transforming or changing to Swahili?
Okay. Kutokana na hiyo naweza sema some of my fans, vile niliendelea kukua kwa, first of all nilikuwa napiga shughuli Ukambani, lakini venye nimekuwa tu mkubwa nikaanza kupiga shughuli hata out of Ukambani, nikaanza kudirect na watu wengine.
Ndio ukaanza kuinteract. Yes.
Sasa ikakuwa sijulikani Ukambani kwetu pekee, nimejulikana hata mahali kwingine. Sasa
Lakini so majorly ni ukienda Ukambani they know.
nikienda Ukambani they know me, na sasa nikikuja in other parts bado wananijua. Sasa hiyo imenipiga mpaka nikaamua sasa nitafute mbinu vile nitaanza sasa kupiga shughuli za kupiga ya kubalance mambo, juu pia nimekuwa na mafans kila
Kubalance. Yes. Kabla ufike pale, kuna swali nitakuuliza. So you are doing this and umesema umeanza kuinteract na watu wengi sana, unapitana na Wajaluo, those other communities.
nimeanza kudirect na watu. Yeah.
So kuna ile pressure yenye inakuwaga that wale wase wanakwambia like, why can't you change uimbe Kiswahili or English ama nationally yenye tunaelewa? Umekutana na pressure kama hiyo, ni hizo changamoto, and how did you handle them?
Yeah, actually kuna show nilipanga last year around Dec, kwa nimepanga Kisumu.
Yes, Kisumu.
Yeah, and I did best. Nilipiga show huko ikakuwa hata Ukambani sijaipiga show kama hiyo.
Ilikuwa kubwa sana.
I never seen something like that in Ukambani.
Wow, congrats, congratulations.
Sasa watu wakakuja wengi. Sasa hapo ndo nilifikiria zangu, ndio mafans walikuwa wananiambia at least sisi tupigie ngoma moja ya huku kwetu, at least tujue vile tutafanya, tukue tunasikia ya Kiswahili, ufanye kitu ikuwe national.
Ya Kiswahili ama ya Kizungu.
Sasa nikaamua nitaenda nikae chini tu nifikirie, ama niko na marafiki tu wasanii wa Western, tunaweza direct tupige collab, tupite tutoe kitu mzuri. Sasa nimekuwa tu nikifikiria kufanya kazi na wao, so my fans wasikuwe na wasiwasi. Soon nitafanya mambo ikuwe si Ukambani peke yake, nitakuwa nafanya kitu international.
Wasikuwa na wasiwasi. Wow.
Yeah.
Okay, that's good. Then above that, hii music yako, apart from umesema ulipiga show na ikakuwa kubwa, ikakuwa noma, watu wakaingia. Unajua sometimes unaweza piga show watu wakuje but reaction ikuwa different. Unaona? So how did they receive you when you kwa hizo show? Ama apart from that na show zingine venye unaenda, how do they receive you and your music?
Okay, shows nimekuwa nikipanga shows different places in our country. Na nilikuwa nimeona most of my shows watu wana respond to positively.
Yeah.
Wanakuja wengi,
Yeah, the response is positive.
na wanakuja wengi, wanajitolea kudance na wanafurahia tu na muziki yangu vile nawapigia shughuli. Yeah, so siwezi sema tu watu my fans wananichukia ama wako na any beef na mimi, wananipenda.
Wanakupenda sana.
Yeah, wananitambua tu. Wakisha nisikia niko mahali, wanakuja wote, wana represent.
Yeah.
Yeah.
Wow, that's great. Then another question might be, how do your songs come to life, starting from writing, recording, and just starting from idea to recording? Huwa inakuwaje?
Yeah, as in, tukianza nilikuambia Mine is just something which is like natural.
Nature, by nature.
Yeah, it's by nature.
So lyrics zinakuja zenyewe natural.
So kitu hizo ni vitu zinakujanga zenyewe. Most of my songs huwa naandika nikiwa kwa safari. So siwezi kuambia kwa safari na nilikuwa nimelala usiku. Yeah, ndo naona.
So ile time, any moment umerelax, umetulia, song comes.
Yeah, hapo ndo sasa ngoma zangu zinakujanga.
Wow.
Most of my hit songs zimekuja nikiwa kwa safari.
Yeah.
Ile time nimefikiria tu nikienda kwa safari zangu, ndio sasa au malaika wangu wa muziki wananikujia.
Ndio anashuka, analeta, anafanya mambo yao.
Yeah, wanashuka tu wanaleta maneno. Sasa nachukua simu yangu na naenda kwa notebook tu naanza kwa note mistari mistari hapo.
Oh, actually mambo yamechange siku hizi, sio kalamu na vitabu, ni simu.
Ah, si kalamu saa hii ni simu tu.
Wow, that's great. Hiyo ni mzuri sana, ni mzuri sana. So I was to ask about writing, but umesema unaandika mwenyewe. So sasa tukikuja tukiongea upande wa recording, unajua unaweza kuwa msanii, unaweza andika ngoma, si ndio?
Yeah.
Hiyo ni kitu rahisi. Unaweza jua kuvibe nazo, unaweza jua kuimba, but now kuingia studio na kuitoa recording, wewe personally, how do you experience that, ama huwa inakuwaje?
Okay, mambo ya recording sikuange na ungumu kwanza kwangu juu mi personally am an instrumentalist, najua kupiga kila chombo kwa studio.
Yes, unajua kupiga, unaweza handle all instruments kwa studio.
Yeah, hizo machine zote najuana nazo.
Well, that's great.
So kama ni drum, nimechukua msee wa drums namwambia piga hivi, nataka shughuli yangu ikiwa hivi.
Well,
Kama ni jamaa wa bass guitar namwambia bro, nataka kitu ikiwa hivi. Nachukua guitar yenyewe namuonesha. Kama ni rhythm guitar namuonesha, then mimi nachukua lead guitar which is solo.
Ikuwe hivi. Ehe, solo solo, yeah.
Yeah, naimba nayo na ninachukua microphone.
Wow, that's great.
Yeah.
Sasa inamaanisha wewe kwa kazi yako hata you don't struggle much.
Yeah, mambo yangu ya studio tu inakuanga hivyo tu rahisi.
Well, that's good.
Yeah. Ile ingine tu ni part ya producer tu anafanya mastering, song inatoka.
Ni kama sasa you are multi talented.
Yeah.
Hey, this is great, but napatana na watu unasema, oh, sijui unaenda kwa producer, sijui anakwambia sijui instrumental, sijui anakwambia enda uhaishe mtu akupiga keyboard, sijui enda ufanye nini, vitu kama hizo.
I no. Hizo shughuli sifanyangi.
But you are lucky.
Yeah, hizo sifanyangi. Nimekuambia my band is boys band.
Yeah.
So vijana wangu na kujanga na wao studio. Hiyo boys imetoka hapo. My boys nakujanga na wao kwa studio nawaambia, we jamaa wangu wa soul wa rhythm shika hapa.
Fanya hivi, wewe shika hivi, tune flow hivi.
We wa drama shika pale. Yeah. Tune flow nataka kitu iko hivi. Na hiyo ni kitu tunakuanga tushakaa kwa nyumba, tunafanya shughuli, tuna practice, tukienda studio, tunaenda tunamalizia tu shughuli yetu, tunatoka na mziki. Hiyo siku tu.
Wow.
Yeah.
This is great. This is great. This is great.
Yeah.
Normally, no, so far, how many songs maybe zenye ushatoa?
Okay. I have 5 albums. Each, yeah.
Albums, five. We are talking of albums.
Albums each consist of 6 songs.
Each.
Yeah.
We, umesikia hiyo?
Kila moja iko na ngoma 6.
We are not talking of five songs. We are talking of albums.
Yeah.
Each having six songs.
6 songs.
It means 5 by 6, around 30.
That is 30. Yeah.
We,
Zile mingi ni zile bado hazijarekodi.
wewe umesikia?
Yeah.
Hi. So someone, hey, this is serious. This is more than I thought, but this is serious. So umesema nini yako kwa studio, besides unajua kupiga instruments, unajua hizo kuhandle vitu mingi.
Yeah.
So maybe do you have your own studio or?
No, bado sijaweza kuwa na my studio. Though I have my own producers, najua napiga shughuli kwa huyu producer.
Oh, unajua
Nikisha tu tengeneza ngoma yangu, nasikianga vile mistari imeingia na vile flow iko, najua hii ngoma nitatoa kwa producer fulani.
Unajua hii ni producer fulani.
Hii inaenda kwa producer fulani. Hii nayo yeah, inategemea tu na vile flow iko ya ngoma yenyewe.
Wow, that's great.
Yeah.
Alafu sasa unajua kuna wasanii wengine pale ile level ya upcoming, because I know for you, you have been there for some time.
Yeah.
Uko na 30 songs. Unajua msanii kukaa na 30 songs is not easy, but kwanza hizi songs, are they just audio ama kuna videos?
Yeah. Nimepiga audio, so sasa hii ndio nilikuwa na plans ya kuanza kufanya ngoma zangu zote video.
Video.
Yeah, ndio nilikuwa naanza plans za kuweka video.
Oh. So it was like ulikuwa tu unatoa audio.
Nilikuwa nimepiga audio, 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 audio.
Audio, audio. So now unaanza kuwork on video, video, videos.
Yeah, napenda kupanga my events. Yeah, sasa napenda kupanga mambo ikuwe sasa nilikuwa nataka kwanza nitoe audio ili sasa after audio nitoe video.
Oh.
Ili sasa kutoka hapo nitakuwa napiga shughuli, natoa audio na video at the same time.
Audio, video.
Yeah.
Wow, that's great.
Yeah.
Alafu wasanii, unajua upcoming artists wanaanza, unapata msanii anaanza, anatoa kangoma kamoja, anakaa kama miaka 3, anakuja anatoa kingine, anakaa miaka 3 tena. Yani it's like they are struggling. Wengine unapata huko wanaomba, wanatulia ati sijui, oh, kuja unisupport, sijui nani akuja nisaidie. Na wewe actually five, we are talking of 5 EPs, 6 songs each.
Yeah. Yeah.
Kwani hizi pesa wewe umetoa wapi? And you are just an upcoming msee. How did you manage kurekodi hizi zote?
Okay, usanii, huwezi anza shughuli za usanii useme ati umepiga ngoma ya kwanza na unasema ati una expect upate pesa from that point. Lazima upige shughuli hapa nje pia. Utafute mboka ingine itakusaidia kupata pesa. Kama uko na talanta, unasikia ya uko na talanta ya kuimba, unafaa ukuwe na capital uko nje sasa.
Yes.
It is like a business.
Ukuwe na other hustles zenye zinakusupport.
Yeah, ujue sasa utainvest hapa kwa muziki. Muziki si eti ni kitu unaanzia tu ikulipe direct, ni kitu unaanzia ianze kukulipa in future.
In future actually.
So nilikuwa na mboka ingine kando, hata part jobs apart from music. Mi nafanya shughuli zangu kando, naleta pesa kwa muziki. Yeah, napiga alafu bado napiga live performance.
Yeah, unapiga live performance huko muziki Dreams.
Yeah, zinakuwa na pesa za kwenda kwa studio. Yeah.
Na umeongelea live performance. Let me just raise a simple question from there.
Yeah.
Umepiga live performances several, si moja.
Yeah. Yeah, mingi.
Do they pay?
They pay, they pay. Actually they pay.
Vizuri sana.
Kama wewe ni msanii na bado hujaanza kupiga shughuli za live band, kitu yeah, anafaa amechelewa.
Anafaa style up, anachelewa.
Anafaa, yeah, anapoteza.
Anapoteza sana.
They pay, they pay. Kwanza ukitegemea YouTube ianze kukulipa utakaa kaa, lakini hii live performance, jaribu jaribu uingie kwa uwanja.
Oh. Aingie kwa uwanja, piga live performance.
Yeah. Yeah, hizo utapata pesa karibu.
Ingine amekaa tu hapo, I'm a recording artist, mimi na record. Wow, ingia kwa uwanja, piga shows.
Pige shows tupambane.
Piga shows. Wow, that's great. Alafu sasa generally unajua kuna wasanii bado anaingia kwa music, anachapa, anajituma, ako hard working. Lakini wengine wanakuanga na ile mentality. Let me not say artist, but kuna kuanga na ile mafans. Wale wanakuanga na mentality ya labda music hailipi. Kuna watu wanafikiria labda muziki hailipi, and wakati msanii anaanza they just take it as a joke. Unaona ni kama ni jokes. Kulingana na wewe venye umeona music generally, music inalipa ile
Okay. Yeah. Oh, okay, muziki kulingana na mimi naweza msema muziki inalipa, lakini nataka a lot of patience.
inataka a lot of patience.
Yeah, mtu anaweza vumilia sana.
You have to wait.
Yeah, you have to wait. Yeah.
Right.
Lakini ikishajipa, iko na pesa.
Iko na pesa sana.
Ikishajipa pesa iko.
Ikijipa zinamwagika.
Yeah, ziko.
Unazoa kuzoa maokoto.
Yeah.
Okay, wow. That's great. Then tukirudi where we were.
Yeah.
Is there any music or any song that holds a special meaning kwako?
Yeah. I have several.
Among those songs, 30 songs, the 5 EPs.
I have several songs zenye ziko na message kubwa kwangu. Tuseme niko na like tatu, tuseme tu ngoma zote zangu ziko na messages tu.
Ziko na special meaning behind them.
Siwezi sema lakini zile ziko na tu zile ziko na major na nasema like ni kama tano hivi.
But kuna zile majorly special ones. Ni kama tano.
Yeah.
Can you just briefly tell us about maybe 3 or 2?
3 or 2. Yeah. Kuna moja nimeimbia wazazi wangu. Nimekuambia my parents walikuwa wanapenda muziki sana. They were diehard fans wa ngoma.
They are die hard fan.
Yeah, majorly za Ukambani, hizo za huko kwetu kina Kativui, kina Maima, huko kwetu kina Katombi, walikuwa wanapenda hizo ngoma. At our times ilikuwa Kimangu, alikuwa anaitwa Kimangu, wengine walikuwa wanaitwa Kakai Kilonzo, walikuwa wanapenda hizo ngoma.
Kakai Kilonzo.
So ilifika mahali nilikuwa nimekuambia kitu ilifanya kwanza nipende kwenda studio ilikuwa ninataka niende studio nipige ngoma, nisikie babangu mwenyewe au wazazi wanasikiza hiyo yangu kwa redio.
Yeah. Babangu babako mwenyewe. Yes.
Yeah. Lakini at a time ile nilienda studio kupiga ngoma, wote walikuwa washapass.
Yeah.
Sorry for that.
Yeah, thank you, thank you. Yeah, so nikaamua nipige ngoma kwanza yangu ya kwanza ya kuwaimbia. So yeah, dedication song.
Dedication.
It's like a dedication song.
Where?
Yeah, so niko na hiyo, iko na hiyo message of dedication, yeah.
Ambia my guys inaitwaje?
Inaitwa hiyo YouTube, ukienda hapo unaenda una search Mami na Ndati hapo YouTube.
Mami na Daddy.
Yeah. Yeah.
Mami na Daddy.
Yeah. It's just a mom and dad.
That actually mom and dad.
Yeah.
Mami na daddy.
Na daddy. Yeah.
Wow.
Una search Kutesa Boys Band, una search mom and dad. It's just the dad and mom. Hivyo tu.
Dad and mom.
Yeah.
You. Can we hear so get some little of it now? The Kamba guys in the house, mjaribu kuinterpret mtuambie. Yeah, listen.
Nakumbuka
Pause, pause, pause. So, Ebu, the first lines, what is the meaning of that song?
The meaning of first time inasema, as in, huwa na imagine, huwa nafanya mahesabu nalia nikikumbuka vile babangu na mamangu aliniacha.
What's the meaning of that? Yeah.
Yeah. Nika masabu ndubanga iya kutesa ngoni yakwa nakumbuka mami ndo wandiye na daddy ngewa thina.
So emotional, so emotional.
Yeah.
Acha tu hiyo tuachie tu hapo.
Yeah.
Let's do another one. Then apart from that kuna nyingine.
Kuna ingine bado. Yeah.
Hiyo the same dedication, same message ama this one ime refer to a different situation?
Iko na different situation. It's like, unajua tukigrow kila mtu hapa, kila mtu kwa maisha ukigrow ulifika mahali
Yes, actually. Uka mess up kidogo, ukakutana na challenges, ups and downs.
hata ya mambo kama hayo, lakini nazungumzia mambo ulifika mahali ukakuwa in a love situation. Yeah.
Oh, it's about love.
Yeah.
Ah, mapenzi jameni. Oh, wait, wait, wait.
Yeah.
That's crazy. Yeah.
Sasa hiyo inahusu mapenzi. Yeah.
Heartbreak.
No, it's not an heartbreak. Nilikuwa nimepiga tu shughuli, msichana fulani tulikuwa tuna date.
Oh, ilikuwa ni ile ya kusifia ama ni ka dedication special?
Ya kusifia, ka dedication, special dedication, nilikuwa nimemwimbia kangoma kake tu.
Tunaweza tana hiyo kidogo tusikie mstari moja. Eh?
Sawa.
Hata pia si tujue Kikamba bana. Au namna gani?
Nilikuwa nimepiga tu, ilikuwa mix Kiswahili na Kikamba at least.
Oh, Kiswahili na Kikamba.
Yeah.
Okay, let's hear a little bit of it here.
Pale YouTube inaitwa, una search Kutesa Boys Band, search date ya Ndakitale.
Deti anda.
Date ya Ndakitale, yeah, date.
Deti. Deti anda Kitale.
Yeah, una search hivyo ngoma yenyewe.
Get free music on mdundo.com.
Ehe. The Kamba guys in the house watakuwa wanarudia lines.
15 mwezi wa 4 ni siku kubwa Kutesa, sitawaisahau. Nilipokea barua toka Kitui na ukonza wangaliko sia kuvyoko.
Ehe.
Barua yenyewe ilikuwa imetumwa kweli na mtu wa Mungu Olanda Kitale wakwa.
Ehe. Wow. Oh, that's great. That's great. Watu wangu, sikiza hiyo kitu inakuwa amazing. Hata mimi nishafulania karibu nachanganyikiwa. Eh?
Ujumbe wake ulikuwa na huzuni sana, akinieleza lalangi kwa sababu yangu.
Eh?
Toka ile siku tulioachana na yeye, mwa wakifunga shule mwezi ule wa tatu.
Ehe. Eish.
Machozi mingi alilia hapo shuleni, akitamani Kutesa niende na yeye.
We, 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 we.
Kweli?
Wow, amazing, amazing. Pause. Watu wangu tutaisikiza behind the bars, behind the bars, sikiza hiyo kitu.
Yeah.
Hata mimi from this immediately naisikiza. Hey, it's a good but so is that the only Swahili song yenye ulisema iko?
Yeah. Yeah, hiyo ndo nilipiga ya Kiswahili.
Yeah, it was a special dedication. Kwani alikuwa mtoto wa Kikamba huyu?
Alikuwa Mkamba, lakini ile mapenzi ilikuwa at that time ilinibidi tu nipige shughuli na Kiswahili.
Oh, lakini uliamua tu create vibe tu. Eh.
Kila msee aelewe tu.
Ilibidi tu, ilikuwa high class, high level.
Ilikuwa, si unajua ile mapenzi ya high school vile inakuwa.
Ah, baadaye ndio maana nimesikia ukifunga mwezi wa tatu.
Ilikuwa first love actually.
Eh? Oh, ndo maana we wakifunga mwezi wa tatu unachukua twende na wewe.
Yeah. Alikuwa analia twende na wewe kwetu.
Oh, this is great. This hey, hiyo noma sana.
Very true story. Yeah.
Watu wangu kusikiza hiyo. Sasa unapitwa na kitu kama hiyo. Surely, ah, yeah. Okay, amazing.
Yeah.
So tukisonga the other side. You've been, kuna swali nilisahau. Oh, that's normal, umetuambia you've been like a musician, you've been tangu uzaliwe.
Yeah. Yeah.
The talent is just natural.
Yeah.
So currently nikiona pale kwenye YouTube and on your channel umegrow sana.
Yeah.
Actually you can't be rated among upcomings. You are a senior guy in the industry.
Yeah.
Nimeona pale kuna almost two, almost 3000, almost 3K. It's actually 2.8.
Yeah.
Umefika karibu 3K. Siri ni gani ulikuwa unatumia? Unajua kuimba is actually different from marketing your songs.
Yeah. Yeah.
So na watu wengi sana wanalia when it comes to subscriptions, inakuwa ni ngumu sana.
Yeah.
Kwako siri ni gani?
Yeah, actually mambo ya subscription pale YouTube watu wanalianga juu. Watu wengine inakuanga ni ile illiteracy ama ni nini inaitwa?
Yes, come on, listen to this. Sikiza, hii ni ya maana sana.
Yeah, they think ukisha subscribe channel ya mtu YouTube maybe unakatwa kitu, maybe kuna kitu itakatika kwako, maybe credit mara data.
Anafikiria ni kama utakuwa unakatwa pesa kila siku zikienda.
Yeah, that just a simple thing, is free. Kusubscribe channel ya mtu inakuwa for just for notifications.
Yeah, for notifications.
Huyo mtu akishatoa ngoma unapigiwa shughuli.
Yes.
So kitu nimekuwa nikifanya to grow hata wale ni kupiga tu shughuli safi. Mi muziki yangu nimepiga shughuli, nikisha napigia watu ngoma tu wanaipenda. Like my latest music nimeona inaenda haraka, nimeitoa I think June.
June.
Yeah.
June is just the other day.
Yeah, it's just 2 months.
A month, yeah.
Yeah, nimeona inapiga inaenda 10K views sahi.
You know, 10K views.
Yeah, so yeah, ilikuwa shughuli fiti tu inaenda.
Oh, that's great.
Ndio inafanya iende tu fiti hivyo. Alafu ile ingine ni una market your music in the media kwa TV and radio station. Ukienda kwa Kikamba huko our radio stations unapata ngoma zangu ziko. Ukienda kwa our TV station unapata ngoma zangu ziko.
Yeah.
Ile ingine ni online media. Our media services unaweka kila mahali. Mdundo.com utapata ngoma zangu ziko.
Zipo.
Yeah, Facebook I'm marketing myself. Unapata niko na YouTube, unapata niko na page pale.
Uko na page.
Yeah, I'm marketing myself, posting my links every day. Ukienda WhatsApp unapata, Instagram, kila mahali.
Every day. Oh, unaendelea kujimarket personally.
Yeah. Yeah, najimarket, yeah, personally.
Hujatumia any special way of marketing, ni normal tu.
That's normal. Ile ingine tu ni ile ya live performance. Hiyo nikishapiga shughuli huko Ukambani, sasa kama nimeweka event mahali
Unapata subscriptions kadhaa.
napata subscription juu hizo poster zangu ziko huko, alafu nikishapeleka kama bana yangu hiyo siku nikiwa huko, mashabiki tu wananitambua.
Yeah. Okay.
Ya ile ingine ni kuinteract na watu juu mi specific sijakuwa nikiinteract na watu from Ukambani. Nimekuwa nikiimba ngoma za Ukambani lakini sijainteract na watu kutoka huko pekee.
Oh, the interaction watu
I've been in Western for more than 6 years now.
Western
Yeah, Western part of so nimekuwa huko for more than,
and currently tuko the Nyanza side.
yeah, tuko Nyanza side saa hii.
So actually umeinteract.
So I'm going viral in our country.
Well, so oh, that's great.
Yeah. Yeah.
Then tukiongelea the social media side ambayo umesema like you are posting on each and every platform.
Yeah. Yeah.
How do you feel or how is it helping you connect with your fans? Actually, just precisely, najua ushasema, but in a special or simple statement, how can you say, or in terms of maybe congratulating or saying it, social media inasaidia wewe kuinteract na your fans?
Yeah. Yeah. Okay, kama sio social media sijui kama ningekuwa mahali so far. Juu nikichukua mtandao kama Facebook I have, niko na page hapo iko na more than 25K followers.
More than 25K followers.
Yeah.
Wow, that's great.
So that page helped me to interact with my fans kabisa.
Umejaribu sana.
Kama Facebook ni mtandao inanisaidia kabisa kuinteract na my fans.
Yes.
I think last year kuna competition zilikuwa kwa radio, our Vernacular radio station Ukambani huko. Nilikuwa among the artists wenye walikuwa wanashindana huko. So Facebook niliona nimepata mashabiki wengi. Mwenye nilikuwa nashindana na yeye, I think alipata around 300 votes, nikiwa na more than 2.5K votes.
Wengi sana. Why? That's great.
So that my have a Facebook family inakwanga strong sana, and congratulations to that Facebook family.
Inakuanga strong sana.
Asanteni sana.
Salute you guys.
Yeah.
Continue supporting our big brother here. Yo guys, alafu sasa kuna, I know you are not an upcoming guy. Wewe ni msee umekaa kwa industry, umegrow, umemature.
Yeah.
So umesema you interact most of the time una interact through Facebook fans.
Facebook and TikTok, yeah.
Yeah, and TikTok. So kuna ile time labda fan anaweza amua kuku-DM. Na unajua, I know it's commonly and most known to everybody kwamba the celebs, they don't respond to those texts. Inbox utatuma text alafu ujijibu mwenyewe. Wewe kwako unafanyaje? How do you handle it?
Accordingly, kama my page iko na mtu ana control, kuna mtu ana control my page, yeah, na huwa namwambia aangalie messages zenye natuma.
Oh, iko na mtu ana control.
It's more than I think 1,000 messages zenye ziko hapo kwa my inbox.
So anaangalia for the important ones.
So I do reply important ones, I do reply. Namwambianga aangalie zile important. Kama ni mtu ako na something which is important on my part ama kwake, ama ni shughuli ananiitia kama show, ni mtu anataka tupige, kama ni mwanasiasa anataka tupige shughuli ya ngoma ya siasa, namwambia reply, anawatumia namba yangu, tuna interact. So kama umeshainitumia message important, I do reply, lakini zile mambo zingine za salamu mambo, hizo ni vitu obvious tu, hizo ni mambo tu obvious, hizo tunasalimiana kwa comment section.
Zile za salamu nini, vitu funny funny, petty petty. Nazarudiana kwa comment section.
Yeah, hizo tunasalimiana huko.
Wow.
Yeah.
Okay, this is great. Do you see maybe any difference between interacting with your fans online na physical? What is it?
Okay, interaction with my fans online, siwezi sema.
And you'll also have to tell us which do you think is which is your best?
Yeah, my best, I think platform yenye napenda ni ya online, kuinteract my fans online, though I do also prefer physical, juu physical tukiinteract na wao most tunapatananga in live performances hizi za usiku na sio wote. So pale pale kwa mitandao tunapatana na most, tunapatana na kama kuna wazee, kuna watoto, tunapatana kwa mitandao. Saa hizi unajua mitandao ni kila kitu, kila mtu ameingia kwa mitandao, mpaka kwa watoto wamefunguliwa accounts huko.
Yes, 100% accounts nazo.
So kuinteract na wao kwa mitandao naonanga tu is just juu na connect kila mahali. Physically siwezi fika, unaona kuna shabiki wangu wako Mombasa, kuna wengine wako Garissa, so siwezi make kuinteract na wao wote, lakini kwa mitandao nikisha post kitu hapo kwa my website, kila mtu ameona.
Yeah. Wanaona wote, then inakuwa vizuri.
Yeah, inakuwa rahisi tena kuwafikia.
Then when we talk of collaborations, tulikuwa tumeongelea earlier, but let's just revisit it. Do you like collaborating and have you ever worked with other artists?
Yeah, I have worked with several artists from my region, tukapiga shughuli mingi and
Then the other question can be ujibu zote.
yeah.
What do you normally look for or major on in a good collaboration?
Okay, in my collabs zenye nimefanya so far, I have done with upcoming and also great artists, wale wakubwa, wale wako juu, na bado nimefanya na upcoming.
Wale wakubwa wakubwa.
So naweza ongelelea on part of nikifanya na wasanii wakubwa, I also look for kujijenga bado, kujenga jina yangu bado nikue
Ukue somewhere at least.
yeah, the level pia nikipiga collabo na wao. Kama kuna jamaa anaitwa Voice ya Ungu, is my guy from our area. Huyo jamaa amejaribu, nimepiga shughuli na yeye na tumeinuana, nikimuinua pia yeye ananiinua hii side.
Oh.
Yeah, so
I get what you're trying to mean.
yeah.
So kama anaweza kuwa ni msako juu yako sawa, na hata kama yule ako chini but awe anajituma.
Yeah, na si eti napiga na msee ako juu aniinue peke yangu. Nikipiga shughuli na wewe ukiwa juu, ukiuliza wale tushaipiga shughuli na wao, kama uko juu yangu, hata pia wewe unasikia nimekuinua pia.
Okay.
Si eti napiga unaniinua na wewe unaacha hivyo.
Oh,
Tunapiga shughuli, wewe unaniinua na wewe pia unainuka.
okay.
Yeah.
So you almost dived into my next question yenye ilikuwa,
I also uplift upcomings.
oh,
Huwa napanga shows na upcomings na waitia show, Nikiangalia tu kazi, nikiona hii kazi inafaa, kama weekends niko na kazi mingi, I can call for an upcoming artist, nimwambie enda kupiga hiyo show.
Wow.
Yeah.
That's great. You just dived into my next question that was just about, nilikuwa nataka kuuliza if you are involved in mentoring any of the upcoming artists, but ni vizuri usha respond. Kuna wale wenye una work nao, in terms of mentoring pia unaweza kuwa na wale umecollaborate na wao na kuna wale umeshikilia mkono kabisa. Mentoring can sometimes be mtu anajaribu kuimba, then unaenda tu unamwambia like, do it this way, not this way. Alafu kuna ule unamchukua mpaka unamwonyesha studio, unamshow things like fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, unamwonyesha mpaka kwa studio na umintroduce. Has there been any occasion umefanya ile that direct mentoring?
So far, yes. So far I have a lot of upcomings. Nikikufungulia simu yangu, angalie message ziko hapa, utaona upcomings wengi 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 wananireach, wananiuliza, "Kutesa, tunasikianga ukiimba huko majuu, tunataka siku moja pia si tufike huko."
Wengi.
Sasa unajua huwezi saidia wote, lakini kuna ile tu nafikanga mahali nachukua most, nasema wacha hii mwaka ni deal na 10 of them.
Well, actually there's a 10.
Yeah, nasema yeah, nikisha deal na nikisha amua nitachukua 10, I will do something.
Why? Wow.
At the end of the year upate kila mtu amesha rekodi ngoma yake moja na mbili. So far I think niko na watatu nimewarekodia ngoma na kuna wengine bado nimeandika kwa my bands, wananipangia shughuli tu, ninaendelea kuwaonyesha shughuli za band vile zinakuanga.
So, wow, that's great. I think wasanii wote wangekuwa hivi tungekuwa tumefika mbali. Industry yetu ingekuwa noma sana. Wow, that's great. Alafu nao tumeongea sana. Any advice that utawapa wale upcoming artists? Unajua kuanza mziki kama kufika mpaka hiyo level umefika sio rahisi. What can you tell them? Kuna majamaa wanajaribu wako almost kuquit, na kuna wale walikuwa wakaquit, kuna wale hawaja quit but they are there. What can you tell them?
Okay, kama wewe ni msanii na unasikia uko na hiyo kipaji ya kuwa msanii, kitu naweza kuambia, don't give up. Don't give up.
Don't give up actually, this is a fact.
Yeah, kitu naweza kuambia ni hiyo. Keep pushing, keep pushing. Adili siku moja itajipa. Na kama uko hapo wewe ni mwanafunzi na pia unasikia uko na hiyo kipaji, usiache shule, kwanza soma, maliza shughuli za masomo, alafu ukishamaliza shughuli za masomo, jipange polepole. Kama una promoter, una supporter, jipange polepole tu kivyako, polepole.
Okay.
Mtu ndiye anajuanga ile kitu inampush aoneshe talent yake. So jipange polepole, uende upige shughuli zako studio, ama kama bado hutapata nafasi ya kuingia studio, nitapeana namba yangu tukitoka hapa. You can reach me. I will direct you ufanye shughuli, upige shughuli safi.
Okay.
Yeah.
Oh, that's great. Umeongea na ukamention kitu ambacho nilikuwa karibu kusahau. Promoter. So wewe venye unafanya kazi, are you maybe working under any promotion or any management ama wewe ni solo artist?
Okay. On my side, nikianza kurekodi sikuwa na promoter or any other management. Nilist wangu nikaenda studio kivyangu, nikapiga shughuli kivyangu.
Yes, kivyako solo.
Sasa watu wakakuja wakajua fulani ni msanii, yeye anaweza, na wakasikia ngoma zangu.
Unaweza
Sasa kutoka hapo, in my volume 2, my album 2, nilikuwa nikapata a lot of supporters walikuwa ready kuniinua.
we
Yeah. Sasa tukapiga shughuli hapo kidogo, wakaona ah, huyu jamani kama amelegea chini. Unajua lazima volume 1 unapiga inaenda juu, ya pili na kwangi ati automatic kila ngoma unapiga lazima ikuwe hit.
ukifika mahali unapiga. Actually there's a fact.
Yeah, my volume 2 ikakuwa chini kiasi. So wengi wao wakakimbia.
Okay. Kadhani maybe umefifia.
Wakakimbia wakaona ah, huyu jamaa amedidimia, ameenda chini. Yeah, wakakimbia. So nikaenda nikang'ang'ana kivyangu, volume 3 nikaamka kivyangu sasa.
Volume 3.
Nikapiga shughuli kivyangu.
Wow.
Sasa juu walinitupa, nikasema management now not sipendi, sitaki.
Hutaki management.
I do deal with myself. Sasa kazi yangu napiganga mimi na shughuli zangu.
We
Up to now I'm in volume 5.
volume 5.
I'm in volume 5 na shughuli zinaenda vizuri.
Wewe.
Been alone, yeah. Lakini kama uko promoter na unasikia unaweza promote band yangu, okay, you are welcome. Borake hautakimbia, yeah.
He or she is welcome. Borake anakuja kufanya kazi mzuri.
Kazi mzuri.
Wow.
Yeah.
Wow. That's great. That's great. Unafanya solo NGL, this handling 5 EPs, 6 songs each.
Yeah.
Hey, that's great. I like it. I like it. Then before that, you already have 5 EPs.
Yeah.
What's your next plan? Are you planning maybe to release another EP, the 6th one, or maybe what's your plan? Alafu tuambie pia kama labda kuna show, concert maybe you are planning on.
Okay, my next plan ni kushoot video. Nimekuambia yeah, nimekuambia yeah.
Oh, actually, oh, your next. So you are actually planning just on shooting videos.
Yeah, kuna ngoma mbili hapo nataka kuweka video. Kuna ngoma nilitoa hii inaitwa Irene Mwendele nako yanisi. Hiyo ngoma nataka kuishoot video, na kuna ngoma ingine inaitwa Sherehe Sikukuni.
Sherehe Sikukuni.
Yeah, hiyo ni ya Dek.
Ya December.
Hiyo by December mtakuwa nayo, itakuwa ina video.
Ah, niliona Sikukuni.
Yeah.
Niliona, I saw it somewhere.
Yeah.
Oh, so actually the only thing
That's my next project, kufanya video, then concert. Ziko tu kila weekend.
Concerts. Kila weekend ziko.
Na kuanga booked somewhere. Yeah. Na kama unataka kutubook, kama unataka kutuperform kwako, pia nitapeana namba tukitoka hapo.
Okay.
Yeah.
Wow, this is great. I think actually tumeongea sana. I think that might seem to be our part of the end. But before we conclude, now tell us, our fans, how should they reach out?
Yeah.
Maybe kuna ule mtu anaweza sikia labda I want to work with this guy, ama anataka mentorship kutoka kwako, ama ule tu ni fan tu anataka kupromote in other way. Unajua unaweza kuwa na promoter, unaweza kuwa na mtu maybe amejisikia kucollaborate na wewe.
Yeah.
Kuna mtu different issues.
Yeah.
Tuambie venye tunaweza ku reach out.
Okay, my fans and promoters. Band yangu nimesema ina promoter. So kama unaweza kuwa promoter pale, unaangalia hii show, unaweza jitolea utupromote. So na naonekananga kwa media kila mahali. I think niko Facebook. Hapo utaenda usearch Kutesa Boys Band, that is a page, utaniona hapo. Nimesema ukisha ni text kama unanihitaji utaniambia, kama ni shughuli important utani text na uniambie. Pale WhatsApp nitapeana namba yangu ya WhatsApp. I think naweza peana, yeah.
Just do it. Just do it, yes.
WhatsApp namba yangu ni 07 99 97 64 58.
99. Rudia tafadhali.
Nitarudia tena, yeah. 07 99 97 64 58.
I'll actually display it. Will display it.
Yeah, hiyo ndo namba yangu kila mahali. Yeah, hiyo ndo namba yangu. Hiyo iko WhatsApp.
Wa reach out.
Yeah, unaweza nipigia.
Kuna restrictions ama?
No, huwezi sema ati unanipigia simu. Hakuna masaa huwezi nipigia simu. Wewe nipigie simu kama unataka tupige shughuli. Ya mambo na bibi ama mambo na stories zingine za familia wacha.
Acha.
Unaweza piga simu hata saa 6 za usiku.
Acha.
Mborake ni shughuli muhimu.
Ni shughuli za kikazi.
Yeah.
Sio mambo mengine.
Yeah, so nimesema pale Facebook ni Kutesa Boys Band. Ukiingia TikTok Kutesa Mwene Miatu, Instagram utanipata hapo Kutesa Boys Band, X Kutesa Boys Band, YouTube is our official. Utaenda hapo upate our official channel Kutesa Boys Band. Umesema it's growing fast.
Yeah, it's growing fast.
Twende hapo to search Kutesa Boys Band, pia you search Breeze Flavors Production, subscribe, follow na uweke ufinye hiyo bell. Itakuwa inakuwa notify tukiweka kitu hapo.
Yeah. Itakuwa ukirudi tena kutuchapia ile ya mami na daddy.
Yeah, utapata hapo notification.
Wanapata hiyo video.
Yeah, ufinye hiyo bell hapo hivyo. So hapo tutakuwa tunapiga shughuli na nyinyi kama mtanifollow huko.
Yes.
Yeah.
Itakuwa inakaa vizuri sana.
Ile ingine ni ngoma zetu pia ziko kwa mdundo.com. Hapo enda usearch Kutesa Boys Band, download our music is free. Yeah.
Actually kila platform yenye inaweza kuwa posted ama yenye unaweza reach out.
Yeah.
Fika pale tafuta Kutesa, he is already there.
Yeah.
Ame exist hapo.
Yeah, kila mahali.
And we are also there.
Yeah.
Tutafute.
Na
We are there na itakuwa fresh sana.
tumesema shughuli next ni video.
Ni video.
So kama uko hapo wewe ni video vixen mzuri, wewe ni dancer mzuri, tunatafuta hao watu.
Dancers, video vixens, mshasikia.
Yeah, namba yangu nimepeana, mnipigie.
Actually, namba ndio hiyo hapo kwa screen hapo chini na display hapo chini, just reach out.
Yeah.
Na restriction ni only for business.
Yeah.
Story na sijui nini, marriage nini, tusiongelee hiyo.
Ah, tusiongelee hiyo.
Oh, those great mazee.
Yeah.
Thank you sana, tumeshukuru. I think your last message.
Okay, my last
Kila kitu unaweza feel like just share it to your fans with you.
Okay, my last message to my fans ni niwaambie Kutesa Boys Band, we are on, tuko na tutakuwa na tuko tayari kuwapea muziki na ngoma zetu hazitawahi fanya mboeke. So expect greetings from us. From